Alikuwa hajiwezi kabisa, dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Watukufu wa Islam, sisi Waislamu tunatakiwa mara kwa mara tunapokutana, haswa katika majumba ya ibada kama haya misikitini, tukumbushane mambo mbalimbali ya dini yetu na dunia yetu, ili tupate kuishi kwa amani na utulivu hapa tulipo na huko tuendako akhera. Na maudhui yetu ya leo kwa wakati huu itakuwa inahusu kuikumbuka siku ya malipo. Kuikumbuka siku ya malipo, siku ya Kiyama. Kwa kuisahau siku ya Kiyama, ndugu zangu Waislamu, watu wengi wamekuwa waovu. Na mtu hata akiwa mwema, maadamu anasahau siku ya malipo, lazima mtu huyu atakuwa mwovu tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamkumbusha Nabiyullahi Daud ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam kwa kumwambia hivi baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina an-nasi bilhaqqi wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillahi lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabiullahi Daud, anamwita kwa jina lake, anamwambia ya Daudu, ewe Daudi, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, hakika sisi tumekufanya wewe ni mtawala katika ardhi, tumekufanya khalifa. Fahkum baina nnasi bilhaqi, basi hukumu kati ya watu kwa haki tupu. Endapo unaletewa kesi za watu, basi usihukumu kwa upendeleo, hukumu kwa haki tupu. Wala tattabi'il hawa, wala usifatishe matamanio ya nafsi yako. Fayudillaka an sabilillah, ukifata matamanio ya nafsi yako yatakupotosha njia ya Mwenyezi Mungu. Innal ladhina yudhilluna an sabilillah, hakika ya wale wanaopotea kwa maksudi njia ya Mwenyezi Mungu, lahum adhabun shadidun, wameandaliwa adhabu iumizayo, bima nasu yaumal hisabi, kwa kule kusahau kwao siku ya hisabu. Watukufu wa Islam, tunatakiwa tusiisahau siku ya hisabu. Katutahadharisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an kwa aya nyingi sana kuhusu siku hii ya hisabu. Moja katika aya hizo Mwenyezi Mungu anasema fakaifa tattaquna in kafartum fakaifa tattaquna yawman yaj'alu alwildana shiba, vipi mtajiepusha na adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ambayo kwa uzito na vishindo vya siku hiyo mtoto mchanga atageuka kuwa ana mvi. Hebu lipime jambo hilo.
Mtoto mdogo siku hiyo atafufuliwa hali ya kuwa mvi zimemwota kwa vishindo vya siku hiyo. Si siku ya mchezo ndugu zangu. Ikitajwa siku ya Kiyama lazima uogope, siku nzito, siku ya hukumu. Yale yote wanadamu walioyafanya siku hiyo watalipwa. Sasa kwa kuwa sisi hatuiogopi siku ya Kiyama, ndiyo maana unaona watu wengi wanabobea katika maovu. Mtu yuko tayari ajineemeshe hapa duniani, awe na maisha mazuri, maisha tumtaiba, good time inaitwa, maisha mazuri, anaishi kwa raha, analala nyumba nzuri, anatembelea usafiri mzuri, watoto wake wanasoma Uingereza, wengine Marekani, wengine Asia, wanaishi katika maisha mazuri kabisa kabisa. Lakini ukimfuatilia mtu huyu, chimbuko la mapato yake utakuta ni hatari kubwa. Ana watu anawatuma wanakwenda shamba kubwa. Unakujua shamba kubwa wewe? Shamba kubwa Pakistan, wanakwenda kubeba mzigo, mzigo ndo unga, wanakuja wanauza. Jamii yetu inadhalilika, afya zimeporomoka, vijana wetu wamevurugika, afya zao zimepotea kwa sababu ya madawa ya kulevya. Yuko tayari mtu kujipatia mapato kwa njia yoyote, almuradi yeye aishi katika maisha mazuri, good time. Tena na kutetea kabisa zile kazi zake za haramu anazozifanya, kuzitetea mpaka mishipa ya shingo inamtoka kwa kusema, kutetea biashara zake. Anakwambia wewe nani kakwambia kama pesa haramu? Hakuna uharamu katika pesa. Mimi niko tayari kwa njia yoyote nipate pesa, alafu baadaye si nitarudi kwa Mungu tu. Unafanya mchezo? Sikiliza maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad. Anasema almustaghfiru min adh-dhambi wa huwa muqimun alayhi kalmustahzi'i bi rabbih. Almustaghfiru min adh-dhambi, mtu mwenye kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu kutokana na dhambi alizonazo, wa huwa muqimun alayhi, hali ya kuwa anadumu nayo yale madhambi, kalmustahzi'i bi rabbih, ni kama mtu mwenye kufanya mzaha na Mola wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hafai kutaniwa, Sheikh. Usifanye mchezo kabisa na habari za Mwenyezi Mungu. Ukitaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu, rudi kikweli kweli, iogope siku ya malipo, siku nzito. Ameitaja Mwenyezi Mungu katika sura ya 25 kuanzia aya ya 13 mpaka 15. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Bal kadhabu bisaa wa a'tadna liman kadhaba bisaati sa'ira idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira wa idha ulqu minha makanan dayiqan muqarranin da'aw hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu anasema bal kadhabu bisaa, bali hawa wamekadhibisha siku ya malipo, siku ya kiyama wameipinga. Wa a'tadna liman kadhaba bisaati sa'ira, na tumeandaa kwa ajili ya mwenye kukipinga kiyama adhabu kali kabisa ya moto. Idha ra'atuhum min makanin ba'id, ule moto utakapowaona mahali pambali walipo wao, sami'u laha taghayyudan wa zafira, Watasikia mungurumo na jinsi unavyofoka na makelele ya kufoka, ule moto unafoka kwa hasira, unataka uwavamia haraka haraka hawa watu waovu. Wa idha ulqu minha, na wanapoingizwa mle katika moto, makanan dhayiqan, wawekwe mahali penye dhiki, muqarranin, tena wamefungiwa katika nguzo za motoni na minyororo ya motoni. Daau hunalika thubura, huko wataomba kifo. Hapa duniani si unajua hatukipendi kifo. Basi mtu akishakuwa jahannam ataomba kufa. Hapa duniani hata mtu mzima, babu yako mtanie tu, mwambie bwana, inavyodalilisha safari kwako iko karibu, babu yako, basi atakuja kumshtakia baba yako, we Abedi, huyu mtoto ana balaa. Vipi baba? Kila wakati ananitajia habari za kifo tu, huyu balaa sana mtoto huyu. Sasa balaa lake nini? Kifo kiko karibu kweli, wakati wowote, kama si sasa baadaye, lazima we na mimi tutakufa. Sasa balaa lake huyo mtoto nini? Kukukumbusha umauti. Hapa duniani tunaogopa kufa, hatukipendi kifo, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ithnani yakrahuhuma ibnu adam, kuna mambo mawili mwanadamu anayachukia mno. Yakrahu lmauta, anachukia kifo. Walmautu khairun lahu min alfitna, lakini kifo ni bora zaidi kwake kuliko fitna za dunia. Wayakrahu qillata almal, na anachukia kuwa na mali chache. Wa qillatu lmali aqallu lilhisabi, na kuwa na mali chache kunasababisha hisabu yako iwe nyepesi siku ya Kiyama. Hisabu inakuwa nyepesi Sheikh, lakini ukirundika mali nyingi kwa njia zisizoeleweka, almuradi wewe uwe na mali tu basi kwa njia yoyote. Sikiliza Mwenyezi Mungu anaeleza nini katika Hadithul Qudsi. Anasema, man lam yubali min ayi babin yaakulu lam yubali llahu min ayi abwabi jahannama adkhalahu yawma alqiyama. Mtu asiyejali anapata riziki kwa njia gani, basi na Mwenyezi Mungu hatojali mlango gani anaomuingiza katika milango ya motoni siku ya Kiyama. Lazima uogope Sheikh. We sio kila kitu unakula tu, au kila riziki wewe unavuta tu. Riziki zingine zitakuletea matatizo siku ya Kiyama. Hizi riziki hizi tuziangalie hizi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yadkhulu aljannata lahmun nabata min as-suht, haingii peponi nyama iliyoota kwa mwanadamu kwa riziki ya haramu. Unapokula chakula ndo inaota nyama mwilini, basi ile nyama iliyoota katika mwili wa mwanadamu kwa riziki ya haramu haingii peponi siku ya Kiyama. Wewe unakula tu kila kitu, unakula tu halali haramu, wewe unakula tu na kujenga hoja kwamba riziki haina uharamu, riziki haina uharamu, takwenda shamba kubwa nikabebe mzigo. Utakwenda shamba kubwa, utabeba mzigo na utarudi, utakuwa katika maisha mazuri, good time. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu atakufisha, ukiingia kaburini litaanza kukuzukia balaa, na siku ya Kiyama balaa kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu atulinde sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu na mabalaa ya siku ya Kiyama. Wa idha ulqu minha makanan dayiqan muqarranina da'au hunalika thubura, watakapoingizwa ndani ya moto wa Jahannam wawekwe mahali penye dhiki, wafungwe na minyororo ya moto kwenye nguzo za motoni. Da'au hunalika thubura, huko ndiko watakapoomba kufa. Mtu atauomba umauti.
Japokuwa duniani alikuwa hautaki yeye, anataka aishi tu, hata kama miaka 200 yeye aishi tu. Lakini huko akishaona adhabu iliyokamilika ataomba kufa. Malaika watamjibu, watawaambia watu hao, la tad'u al-yawma thuburan wahida, leo msiombe kifo kimoja. Wad'u thuburan kathira, ombeni vifo vingi lakini hamtokufa. Hapa ni kuadhibika tu, kufa hakuna. Afadhali hapa duniani utateseka, mwisho wa mateso yako ni umauti. Lakini ukiingia kule motoni, Mwenyezi Mungu anasema thumma la yamutu fiha wala yahya, kisha mtu hafi humo wala hana uhai wa starehe. Yuko hai lakini uhai wa dhiki, uhai wa taabu. Hakuna kufa motoni wala uhai wa starehe hakuna. Watukufu wa Islam, siku ya Kiyama ni siku nzito, na kila mtu siku ya Kiyama atapewa daftari lake ajionee mwenyewe yale aliyoyatanguliza kwa mikono yake. Ni siku nzito. Watu wa kheri, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao, watapewa madaftari yao ya matendo yao kwa mikono yao ya kuume, yani mikono ya kulia. Na watu wa shari watapewa madaftari yao kwa mikono ya kushoto, kama Mwenyezi Mungu anavyoeleza wazi wazi kabisa. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama wale watakaopewa madaftari yao ya matendo yao kwa mikono yao ya kuume. Mtu yeyote atakayejaliwa na Mwenyezi Mungu akaruzukiwa neema hii ya kupewa daftari lake la matendo yake kwa mkono wake wa kulia, atasema ha umqra'u kitabia, e jamaa, enyi jamaa mliohudhuria katika hadhara hii, someni daftari langu muone kheri nilizozitanguliza kwa furaha kabisa. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika mimi nilitaraji kuwa nitaikuta hisabu yangu ni safi, kwa sababu niliyokuwa nikiyafanya ni safi tangu kule duniani. Basi Mwenyezi Mungu anasema fahuwa fi ishatin radhiya, huyo atakuwa katika maisha ya kumpendeza kabisa. Fi jannatin alia, katika pepo za juu kabisa. Kutufuha dania, yale matunda yake namna yalivyojazana, hata mtu akilala ana uwezo wa kuchuma na kulila tunda la peponi. Peponi kuna neema, Sheikh, hata ukikaa kitako hivi unachuma unakula tu, sio hapa duniani mpaka utafute kota. Unajua makota yale, yani urushie kwenye embe ndo upate. Tena embe zenyewe mbichi hazijaiva. Lakini peponi, Allahu Akbar, neema juu ya neema. Lakini wengine ndo watazisikia hivyo hivyo tu. Sasa wewe mtu ushafika miaka 40 50, bado una kimada tu, unadhani utakwenda peponi? Tuambizane ukweli hapa. Hata ukikasirika vumilia tu. Hatari kubwa. Huwezi kwenda peponi wewe una miaka 40, una miaka 50, bado unakunywa pombe tu, bado una kimada tu. Sasa wewe uogopi bwana? Sikiliza maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad. Anasema man jawaza al-arba'ina, mtu mwenye kufikisha miaka 40. Wewe mzee Mtulia nitizame tu, mimi zaidi ya miaka 40 sasa hivi nishapita. Sasa ndo Mtume anasema man jawaza al-arba'ina, mtu mwenye kufikisha miaka 40, walam yaghlib khairuhu ala sharri, lakini kheri yake haijashinda shari yake, yani madhambi yake ni mengi kuliko mema yake.
Falyatajahaz maq'adahu ila nnari, ajiandae makao yake kuwa ni motoni mtu huyo. Miaka 40 Sheikh. Ukishafika miaka 40 bado hujabadilika, matendo yako ni yale yale ya balaa tu. Shekhe, wewe ujiandae kuingia motoni, maana miaka 40 ndio mtu kishatimia akili. Sasa ukishatimiza miaka 40 lazima ubadilike Shekhe, usiwe na akili za kitoto tena, ushafika kwingine tena wewe. Maana hizi baligh zimegawanyika katika mafungu matatu. Kaandika al-Imamu Suyuti rahimahullah katika ile tafsiri yake, kaandika al-Imam Abdurrahman ibn Abi Bakri Suyuti rahimahullah katika Ad-Durrul Manthur, kaandika Imamu Suyuti kwamba hizi baligh ziko tatu. Baligh ya kwanza miaka 18, baligh ya pili miaka 40, na baligh ya tatu miaka 60. Sasa wewe ushakiuka baligh ya kwanza, ile ndio yenye vurugu ile. Sasa ukishafika baligh ya pili tena utulizane, hiyo ni bahati hiyo. Ndio maana kuna dua maalumu Qur'ani imefundisha. Unapofikisha miaka 40 unatakiwa useme Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Maneno haya yanatakiwa mtu akishafikisha miaka 40 awe ndo anadumu nayo kuyasema. Rabbi auzi'ni, Mola wangu nipe nguvu, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, nguvu za kuweza kushukuru neema zako ulizonineemesha mimi, wa ala walidayya, na juu ya neema ulizowaneemesha wazazi wangu wawili, wa aslih li fi dhurriyyati, na unitengenezee vizuri familia yangu, uiongoze katika mambo ya kheri. Inni tubtu ilaika, hakika mimi nimetubu kwako, wa inni minal muslimin, na hakika mimi ni katika wenye kunyenyekea mbele yako, katika waliosalimu amri, katika Waislamu safi. Dua hii unapofikisha miaka 40, haijasemwa miaka 18 wala miaka 25, miaka 40 ni kiwango cha kubadilika. Watukufu wa Islamu, peponi ni kuzuri, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema yule atakayejaliwa kupewa daftari la vitendo vyake kwa mkono wake wa kuume, mkono wa kulia, huyo ndo atakuwa anatangaza furaha yake hadharani katika uwanja wa hukumu siku ya Kiyama. Fahuwa fi ishati radhiya, basi huyo atakuwa katika maisha ya kumpendeza. Fi jannatin aliya, katika mabustani ya hali ya juu kabisa peponi huko. Kutufuha dania, mashada ya matunda yake yameinama, hata ukikaa unachuma tu unakula. Neema juu ya neema. Lakini ndugu zangu, neema kama hizi kuzipata inabidi ifanyike kazi kweli kweli. Wapiga ramli kama mpo, mpiga ramli uende peponi, labda uache kuwadanganya watu. Hata ukikasirika utanifanya nini? Wewe piga ramli zako uende ukapambane na Mwenyezi Mungu. Hatari sana, hatari kubwa. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, na mtu atakayepata hasara, atakayefikwa na mtihani wa kupewa daftari lake kwa mkono wake wa kushoto, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atulinde na wazazi wetu na vizazi vyetu na balaa hilo. Fa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama yule atakayepewa Kitabu chake cha matendo yake kwa mkono wake wa kushoto. Fayaqulu, atasema, ya laitani lam uta kitabia, oh, laiti nisingalipewa kabisa kitabu changu. Walam adri ma hisabia, nisingalijua kuna nini humu ndani, nisingalijua hisabu yangu ni ipi. Ma aghna anni malia, mali zangu nilizozikusanya kwa njia zote za halali na za haramu hazikunifaa chochote leo. Halaka anni sultania, umenipotea leo ubwana wangu ule wa kidunia, ufalme wa kidunia. Mwenyezi Mungu atatoa amri kuwaambia malaika, khudhuhu, mchukueni huyo, naleta leta kelele hapo, mkamateni huyo, faghulluhu, mfungeni barabara kwa minyororo ya motoni. Thumma fi silsilatin dhir'uha 70 dhira'an faslukuhu, kisha mumtatize kweli kweli kwenye minyororo yenye dhiraa 70. Kisha baada ya kumtatiza mshamfunga barabara, faslukuhu, mtupeni motoni huyo. Kwa nini? Innahu kana la yu'minu billahi alazim, hakika yeye alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Kuna watu watukufu Waislamu, unawakuta wengine Waislamu kabisa, lakini hawana imani ya Mungu. Tena wengine wanajifanya wanaswali, wanafunga, lakini imani ya Mungu hawana. Kama we kweli unamwogopa Mwenyezi Mungu, usingeweza kununua madawa ya kulevya ukawauzia watu, alafu watu wakaharibu afya zao. Uislamu unathamini sana vijana. Leo unawadhuru vijana kwa maksudi, wanatetemeka kama wana baridi hata wakati wa joto. Wewe uone kama hiyo ni dhulma. Hatari kubwa ndugu zangu. Yaani kwa kujinufaisha weye upate kuwa bwana mkubwa duniani, watu wakuone unapanda ma VX, ma Lexus. Si ndio yule bosi ana Lexus. Yaani kwa ubosi wako weye unaharibu watoto wa wenzio. Na Mwenyezi Mungu anawapiga mabalaa na watoto wao wanaharibika vile vile. Kama vile unavyowadhuru watoto wa wenzio na watoto wako vile vile wanadhurika. Hatari kubwa Sheikh. Wanatetemeka Sheikh, hata jua likiwa kali wanatetemeka. Niliuliza siku moja, hawa wanatetemeka nini? Jamaa wakasema hiyo kutetemeka inaitwa kuyoyoma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa Sheikh, wanayoyoma. Hapa Magomeni yuko mmoja amekufa Sheikh. Baba yake alipoambiwa kwamba mwanao anatumia mambo yale mukhaddarati, akamchukua akamfungia sehemu kama jela ya nyumbani, akamfungia sehemu, yeye analetewa chakula tu, ukifika wakati wa chakula analetewa chakula basi. Basi kumbe yeye alikuwa ni mteja mzuri, anatumia kwa wingi yale madawa, kwa siku kete 10 15. Akamwambia baba yake, baba utaniua mie, unanifungia hapa, mimi nimekubali baba, unanitakia kheri, niache mabalaa haya, lakini nakwambiaje, ungekuwa unaniletea japo viwili au vitatu kwa siku, mimi nilikuwa napiga vingi hivi, sasa unaniacha hivi hivi namna hii, utanikosa baba. Yule baba anasema we bora ufe kuliko kutumia madawa yale. Unaona balaa hilo? Anamwambia sawa baba, mimi nimekubali, lakini utanidhuru, nitapotea mimi, nitapoteza maisha. Ungekuwa unaniletea japo vikete viwili vitatu kwa siku angalau. Mara umempata ugonjwa wa kuharisha Sheikh, Anaharisha kweli kweli Sheikh. Basi aliharisha mpaka akafilia mbali Sheikh. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Maana kamkatisha ghafla stimu. Na mwenyewe alikuwa anasema hivyo hivyo. Yani yule jamaa alionihadithia mimi angekuwa anakuhadithieni nyewe Waislamu mkistaajabu. Yani anavyowajua wale wanavyoongea, yani kuongea kwao. Baba unanikatisha stimu, anamwambia babake hivyo hivyo. Subhanallah. Basi mpaka Mwenyezi Mungu akamchukua yule kijana. Ni vitu vya hatari, vitu ambavyo ukivikosa ni balaa. Kwa hivyo jamii yetu inavurugika. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeisahau siku ya hisabu. Watukufu wa Islam, siku ya hisabu lazima tuikumbuke. Ndio siku ambayo tutakusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tulipwe mambo yetu yote tuliyoyafanya katika ulimwengu huu. Wakati mwingine mtu akishapewa daftari la matendo yake, ahsahu Allahu wa nasuhu, Mwenyezi Mungu anakuwa ameyakusanya yale matendo yote, wenyewe mengine wamekwisha yasahau wala hawayakumbuki. Lakini mtu akishapewa daftari lake anasema mali hadha alkitabi, daftari hili lina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, halikuacha jambo dogo wala kubwa isipokuwa limekusanya tu. Wawajadu ma amilu hadira, watayakuta walioyafanya yote yapo mbele yao. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hadhulumu hata chembe dogo kubwa, ulilotenda ulilotendewa, yote utayakuta yapo mbele yako na utalipwa. Watukufu wa Islam, na kuhusieni mimi na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kufanya matendo mema kabla haijatufikia siku ya kutolewa roho zetu na kabla haijafika siku ya kulipwa matendo yetu. Huu ndo wakati mzuri, wakati mwafaka. Ndiyo maana katika Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kutusisitiza na kutuhimiza, akatukumbusha kwa kutuambia ightanim khamsan qabla khamsin, jipatie faida kwa mambo matano kabla hayajakufikia mambo matano. Kwanza, hayataka kabla mautik, unatakiwa uutumie uhai wako kufanya mambo ya kheri kabla hujafa. Kawaida ya mwanadamu akiwa mzima, haumwi popote katika mwili wake, basi anaisahau kabisa siku ya kufa na anaisahau siku ya kufufuliwa. Basi anafanya vurugu nyingi katika ulimwengu. Lakini kuna mitihani akipewa anaweza akakumbuka kufa. Iko mitihani hapa duniani, mitihani iko kama mitano hivi. Al-Imam Ahmad bin Taymiyyah rahimahullah kaitaja katika baadhi ya vitabu vyake. Mitihani iko mitano. Hiyo ndo mitihani mikubwa. Mtihani wa kwanza kudaiwa madeni, na mtihani wa pili kushtakiwa, yani ukawa na kesi, na mtihani wa tatu faqdul amal, ukosefu wa ajira, kukosa kazi, na mtihani wa nne ni faqdul mahbub, kumkosa unayempenda. Kwa mfano labda mkeo akakuomba talaka ghafla bila sababu yoyote, utachanganyikiwa, yani akakukataa bila sababu.
Na mtihani wa tano, al-asqam au al-amrad, magonjwa, kuumwa au kuuguliwa. Hiyo mtihani shekhe, ikiwafika watu wenye tauhidi ya Mwenyezi Mungu, wenye imani ya Mungu, wanamkumbuka Mola wao, wanazidisha istighfari na toba. Lakini ikiwakuta watu wenye imani chache, imani ndogo, wanazidi kupotea. Si wanaenda kwa watu kutizamia, mwalimu, mtaalamu, fundi, mtizamie, make naona yananiandama mambo chungu nzima, mimi mtu mwenyewe mmoja. Mimi naumwa, mama watoto anaumwa, mamangu anaumwa, wanangu, alafu sina kitu kabisa, nitizamie mwalimu. Basi kijana, usiwe na wasiwasi, hapa umefika. Kama uliona bango hapo nje pameandikwa mtakuja, basi ndo hapa. Hapana shaka yoyote. Maadamu umefika hapa wewe, hapana shaka. Alafu vile vile wanangu wengine wamepinda. Unajua siku hizi kuna misemo mingi, watoto wake wengine wamepinda. Subhanallah, wewe mwenyewe umepinda, watoto wako wataacha kupinda? Sallu ala nabi. Umeanza kupinda we baba mtu au mama mtu, na watoto nao wakapinda. Kupinda ni kuharibika kimaadili. We baba mtu umeharibika, mama mtu kaharibika, watoto watakuwaje? Lazima waharibike na wao. Kwa hivyo ndugu zangu, hayataka kabla mautik, unatakiwa uutumie uhai wako katika kufanya mambo ya kheri kabla ya umauti wako, na hakuna hata mmoja katika sisi anajua siku gani atakufa. Lazima uhofu kitu ambacho ukijui wewe, ukijui namna kitakavyokuja na itakuwa kuwaje, lazima uogope hicho kitu Sheikh. Wewe kwa nini unawakataza watoto wako wasichezee moto? Si kwa sababu unajua unaunguza. Sasa wewe kwa nini uogopi kifo wakati ukijui kinakuwa aje namna yake? Kifo ni hatari kubwa Sheikh, hasa kwa mtu mbaya. Namna wale malaika wanavyokuja kuitoa hiyo roho ya mtu mbaya, huyo malakul mauti, namna anavyokuja. Someni katika vitabu ndugu zangu Waislamu, inatisha. Misukosuko ya kutolewa roho ni balaa kubwa. Al-Imamu Shamsuddin Adh-Dhahabi rahimahullah kaandika katika vitabu vyake namna mtu anavyotolewa roho, anapatwa na kiu, hata ukimnywisha maji ya dunia nzima kiu hicho hakipoi Sheikh, hasa akiwa mtu mbaya. Hapo ndipo anapochukua nafasi shaitani laanahullah, anakuja na mkojo, anakwambia haya ni maji. Yani kiu kilichokupata, ile harufu ya mkojo wewe unaona kama inanukia. Anakwambia mkufuru Mwenyezi Mungu, nitakupa kinywaji hiki, utaburudisha koo lako. Basi kama ukiwa mja muovu unamkufuru Mwenyezi Mungu, anakupa kinywaji kile unakunywa, unakufa kafiri motoni moja kwa moja. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde na mabalaa ya siku ya kutolewa roho. Hayataka kabla mautik. Watukufu wa Islam, nafasi nzuri, rasilimali ya mwanadamu katika maisha yake ni huu uhai tulionao. Leo pumzi zinatweta, tunafanya harakati zetu za maisha ya dunia na maisha ya kiakhera. Basi tujitahidi kuyafanya mema ili almuradi siku ile ya kutolewa roho tupate salama, na huko tunakokwenda ituthibiti salama zaidi. Pili, washababaka kabla haramik, na utumie ujana wako kabla ya uzee wako. Mabwana, ujana ni tunu, ni zawadi, miongoni mwa zawadi kubwa kabisa alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akiwa kijana aangalie ujana wake anautumia kufanya mambo yepi. Ukiwa kijana, oa sana, oa, hapana kuweka kimada.
Watu wa mjini tumezoea kusikia, wengine kusikia, wengine kuona kabisa yanafanyika, wengine kufanya. Watu wa mjini kwamba basi yule bibi yake, bibi yake yule, usidhani bibi yake nyanya yake kama watu wa Mombasa wanavyosema. Ukisikia bibi yake, hawara yake, yani mwanamke wake wa zinaa. Bibi yake yule kazaa naye watoto watatu yule, wanamsifu bibi yake. Na yeye mwenyewe yule mwanamke anatangaza, yule bwanangu mezaa naye watoto watatu, natarajia mwaka kesho huenda tukafunga ndoa. We mzee Mtulia, utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Najigamba katika mabalaa yako ya uzinifu. Hatari kubwa ndugu zangu Waislamu. Hapa duniani ni mahali pa kupita tu Sheikh. Huo ujana unaojivuna nao, walikuwa vijana wengapi jeuri hapa? Mwenyezi Mungu akawamaliza kwa mauti. Kwa hivyo tumia ujana wako kuyafanya mambo ya kheri kabla hujazeeka, maana Mwenyezi Mungu anaweza kukutunukia umri mkubwa, ule umri ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituomba tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe nao, umri mkubwa mno. Bora unafika miaka 60 70 unakufilia mbali. Unataka uishi miaka 100 ya nini wewe? Mijitu isiyomwogopa Mungu, yani kifo inaona balaa kwao. Kama unavyoona mijitu isiyopenda dini, mwezi wa Ramadhani wanaona nuksi kwao. Unaona bwana mwezi mmoja tu sasa hivi Ramadhani hapa, afu kila kitu kitaharibika. Biashara zao za ulevi hazifanyiki. Na biashara zao za vyakula wanaona mchana hamna wateja.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.